Nilichowaitieni tuweze kuzungumza ni jambo ambalo linahusiana na uharibifu wa mali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Sana sana kuna jambo ambalo limeendelea katika jimbo letu la kutoa bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye mji wa Tunduma. Za juzi kuna bendera yetu moja ilitolewa maeneo ya Kilimanjaro, ambayo kabla ya kutolewa kwake tulipata taarifa kwamba mtendaji wa kata ya Tunduma alimpigia simu katibu wetu mwenezi wa chama akilalamikia kwa nini bendera ya Chadema iko maeneo yale, na alipoelezwa kwamba bendera ile iko mahali pale sio kwa makosa, kwa sababu eneo lile sio la mtu yoyote, ni haki bendera kuwepo pale, akakata simu. Kesho yake tuliitwa polisi na mkuu wa kituo cha polisi alimuita katibu wetu mwenezi wa chama. Katibu mwenezi wa chama alinijulisha mimi kama mwenyekiti wake wa chama, tukaongozana naye kwenda kituo cha polisi tukiwa na mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya mji wa Tunduma Mheshimiwa Ari Ruben Mwafongo. Pale tulibahatika kumkuta mkuu wa kituo cha polisi Tunduma OCS. Alitueleza kwamba kuna malalamiko yanayohusiana na bendera ambayo tumeiweka eneo ambalo ni ofisi ya watu. Sisi tukakataa kwamba bendera ile iko maeneo sahihi kwa maana ya bendera kuwepo pale. Hatujavunja sheria zozote bendera yetu kuwa pale. Kiukweli tumeamua kupita maeneo yetu yote ambayo tulikuwa tumeweka bendera za chama. Kitu cha kushangaza, ndugu mwandishi wa habari, ni kweli tumekuta bendera zetu zimeondolewa, na hata maeneo ambayo zilikuwepo bendera za CCM na za Chadema, lakini hapo zimeondolewa bendera za Chadema tu, za CCM ziko vile vile, wala hazijaguswa na mtu yoyote.
Ili Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma amezungumza maneno mengi sana. Ukweli tu ni kwamba haya yaliyotokea kwenye mji wa Tunduma ya kwenda kushusha bendera za chama, na tunaamini wote kwamba nchi hii ni nchi ambayo inafuata demokrasia ya vyama vingi vya siasa, inatoa tafsiri mbaya sana kuonyesha kwamba wenzetu wapinzani wetu CCM wameshindwa kufanya siasa za kistaarabu, wameshindwa kufanya siasa za ushindani katika mji wa Tunduma, na sasa wameamua kuanza kushusha bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tafsiri hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wameshindwa kuwajibika kwenye chama chao. Yaani sasa hivi taarifa za uchunguzi tunahesabu kwa mwaka huu peke yake, tuna taarifa ambazo ziko tatu pale. Tuliondolewa bendera zetu eneo la stendi kule mwaka sehemu za Muungano, tukaondolewa sehemu za Sogea, tukaondolewa bendera zetu eneo la mwaka uwanjani, na tumeenda kutoa taarifa maeneo yote hayo. Hakuna kesi iliyofunguliwa, hakuna mtu aliyekamatwa, pamoja na kupeleka watu ambao, pamoja na kupeleka majina ya watu ambao tunadhani ndio waliohusika katika uondoaji wa bendera hizi.
Waandishi wa habari, niliposimama hapa ni msingi wa jiwe la msingi kwa maana ya ofisi ya Chadema jimbo la Tunduma. Hapa niliposimama palikuwa na bendera pia. Bendera zimeondolewa na hao ambao nafikiri tunaendelea kusema walioondoa bendera zetu ni Chama cha Mapinduzi. Lakini kibaya zaidi ambacho kinanisikitisha, mimi ni miongoni mwa watu ambao tumekwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Tunduma, ambapo tumekataliwa kufungua kesi.
Kitendo hiki kimejirudia kwa mara nyingine tena, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kuondolewa bendera, na uzuri zaidi ni kwamba bendera hizi ziliwekwa pamoja na bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa zimeondolewa za chama za Chadema, zimebaki Chama cha Mapinduzi, na zingeondolewa zote, si tungekuwa tunajua kwamba ni watu tu, labda ni vibaka wamepita waliokosa nguo.
Wametoa bendera hapa, yani basi sije nikaongea zaidi. Nasikitika.
Ni eneo la Kisimani kiujumla. Lakini hapa tulipo bendera zetu zilikuwa zimetundikwa maeneo kama matatu au manne hapa. Bendera zote tumekuta asubuhi ya leo zimeondolewa, lakini kwa taarifa tunazopata kuna watu wamekuwa wakitembea usiku Wakiwa na gari moja Land Cruiser na pikipiki mbili, ndio waliohusika katika kutoa bendera zetu. Na mlinzi aliyekuwa anatufikishia habari hizi, inaonekana hii bendera mojawapo kama mnavyoiona hii hapa juu ilikuwa imedondoka katika harakati zao za kukimbia na zile bendera. Kwa bendera mojawapo ni hii hapa, ila waliotoa tunapata habari kwamba ni wana CCM, sijui ni Green Guard au either ni watu gani, lakini tunaamini kwamba ni Green Guard.
Wewe mwandishi, hizo bendera zilizoshushwa umeziona au unazifahamu kwamba zimeshushwa? Sasa ndio maana kwa kuwa wamesema aliyeongoza kushusha bendera ni mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya mwenyewe wakati huo wanaosema zinashushwa bendera alikuwa makao makuu ya wilaya kilomita 100 kutokea hapa Chitete. Tafsiri yake ukiniuliza mimi DC nitasema kwa kuwa sikuongoza kikosi kama hicho na sikushusha, basi hakuna bendera zilizoshushwa. Kwa sababu zingekuja kama tuhuma kwamba kuna bendera imeshushwa, ingebidi mimi nifikirie kuchunguza. Hata kwa kuwa wamesema mkuu wa wilaya ameongoza genge na hakuna genge lililoongozwa na mkuu wa wilaya, tafsiri yake hakuna bendera za chama zilizoshushwa Tunduma. Na upo uwezekano pia ikawa kuna bendera mbili tatu, kwa kuwa walikuwa na lengo la kutaka kumhusisha mtu wanayemtaka wao, wakawa wamezishusha wenyewe. Kwa hiyo kama kuna tukio la hadharani ambalo kuna mtu alionekana anashushwa, ushahidi ukiwepo anachukuliwa hatua tu, kwa sababu ni swala la kisheria. Lakini pia inategemea, na ningependa ningesikia bendera za chama zimeshushwa mahala fulani. Sasa unasema tu zimeshushwa, husemi zimeshushwa wapi, muda gani? Kwa hiyo mimi niseme sioni chokochoko. Tunduma yetu bado ni salama. Vyama vyote vya kisiasa vimekuwa vinapewa nafasi ya kufanya shughuli zake zinazoruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwa sasa, lakini pia tumekuwa tunajitahidi kuhakikisha watu wetu wanashirikiana kwenye mambo ya kijamii na yale mambo ambayo ni ya umma tunafanya kwa pamoja. Pia haturuhusu uhalifu wowote kufanyika kwa kisingizio cha chama. Kwa hiyo msimamo wangu unabaki vile vile, tuendelee kuwa pamoja. Nashindwa kuzungumzia kwamba zimeanza chokochoko za kushusha bendera kwa sababu nina mashaka inawezekana kabisa kwa mujibu wa tuhuma hizi zilivyo zikawa tu zimepangwa na hakuna bendera iliyoshushwa.